Tukio la ubakaji linalodaiwa kufanywa na mkazi wa mtaa wa Mpechi katikati ya mji wa Njombe, uongozi wa mtaa unasema kwamba majirani walimtilia shaka mtoto, ndipo ambapo alimuuliza mama yake mzazi ambaye alikiri kwamba baba yake wa kambo amekuwa akimuingilia kimwili.
Hata majirani waliosikia waliona hili jambo linawafedhesha, hasa hasa sisi akina baba ambao tunashindwa kuelekeza nani zetu mihemko yetu ya miili kwa watu wahusika, kwa watu ambao ni sahihi. Tunawaingilia watoto wadogo, na mbaya zaidi mtoto yule inaonekana alimwanza muda mrefu kiasi kwamba sasa kama amekuwa mzoefu, sababu sisi tulipofika pale yule mtoto alifunga mlango, kwa maana kwamba alijua kuna jambo linaendelea kwenye familia yetu. Sasa huyu mtoto tayari akili zake zimeshatuni kama yeye ni mtu mzima, anaweza kufanya jambo lolote lile.
Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe, kamishina msaidizi wa polisi Hamisi Isa amesema kwamba jeshi hilo linamshikilia Medard Mbiki kwa madai ya kuhusika na tukio hilo.
Huyu baba ni mfanyabiashara, yuko hapa hapa Mpechi. Alichokifanya huyu baba, amekuwa ana mbaka mtoto wa kufikia wa mke wake ambaye anakaa naye, na sasa hivi tunaendelea na uchunguzi. Na kingine, hili jambo limehusisha mambo yanayohusiana na ushirikina, na tunachokifanya sasa hivi kule ushirikina ulikoanzia ndipo tutakuwa tunafuatilia na tutafuatilia mpaka kuona huyu aliyesababisha hili anakamatwa. Tunawaambia wananchi wa Njombe kuwa endapo utaona mtoto amekulalamikia wewe mzazi wa kike ama wa kiume, tafadhali sana tunawaomba na tunawataka mtoe taarifa kituo cha polisi kwa ajili ya hatua ambazo zinatakiwa.
Pengine jitihada mbalimbali za utolewaji wa elimu zinapaswa kuendelea kutolewa kwa jamii ili kutokomeza vitendo vya ukatili. Emmanuel Kalemba, Azam News, Njombe.
Kumi daima damda.
Azam TV, burudani kwa wote.